Baba naye?
Baba. Mamangu tu.
Babako huwaga akusaidii chochote? Kwa nini? Yakobo 1:27 inasema kwamba dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu ni hii, kwenda kuwatizama yatima, wajane katika dhiki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hiyo ndio Biblia inatushuhudia, na kama jukumu letu ni kutembelea wale ambao tunaona kwamba hawajiwezi, maybe labda maisha ni magumu sana kwa upande wao, ukitegemea kulingana na hali yao. Maana tunajua binadamu hatukuzaliwa sawa sawa, kila mtu alizaliwa kwa namna yake, na ndio maana leo tumekuja kumtembelea dada yetu hapa ambaye kama unavyomuona, pasipo kuambiwa unaelewa ni kitu gani ambacho kinamsibu, na hata ukiangalia kwa mazingira ambayo anayoyaishi ni magumu kabisa. Leo Alobo Vibes tumeamua tuje kukaa naye angalau tuweze kuzungumza naye, aweze kutuambia kile kilichomkumba kwenye maisha yake mpaka leo hapa alipo. Habari dada?
Nzuri.
Uko sawa? Sauti kidogo, sauti kidogo.
Nzuri, niko sawa.
Uko sawa? Labda kwa asiye kufahamu anaweza akakuita nani?
Mie.
Jina lako?
Botoka.
Botoka. Okay. Botoka, una miaka mingapi?
Sijui sasa.
Hujui miaka yako? Unaishi na baba na mama?
Si wawili na mamangu hapa ndo tunaishi.
Unaishi na mama yako? Baba yuko wapi?
Sijui ndako.
Hujui alipo? Ni muda gani imetoka baba ametoka hapa nyumbani?
Sijui kama alienda wapi, sijui.
Lakini unakaa naye hapa? Okay. Umesema unaitwa Botoka. Baba anaitwa nani?
Mulonda.
Nani?
Mulonda.
Sauti kidogo, kaza sauti.
Mulonda.
Mlonda. Mama anaitwa nani?
Rosa.
Rosa. Okay. And tungependa tujue kiuhalisia, labda ni changamoto gani unazozipitia kulingana na hali yako hii ambayo unayo, yani kwa namna ulivyozaliwa. Tungependa tujue changamoto ambazo unazipitia kulingana na hali hii ambayo uko nayo. Sawa, nikisema hali uliko nayo, I think unatumia baiskeli ili kutembea. Sawa? Ni kitu gani ambacho kinakupa changamoto sana kuhusiana na hiyo hali?
Kufagia nyumba, kufagia hapa nje, kupiga, kwenda kuomba.
Hizo kazi unazifanya au mama ndo anafanya?
Mie ndo nafanya.
Wewe ndo unafanya. Unawezaje kufanya hivyo na kipindi upo kwenye hali? Ukifika bombani hakuna zile purukushani za watu au wagu ukifika wao wanakupa tu maji kwa haraka ili uje nyumbani?
Hapana.
Hapana. Kwa wanatumia kukusumbua pia.
Nashotaka tu maji kufagia nyumba kwa sani, kupiga,
Ndio. Kufua je?
kufua nguo,
Okay.
kufua manguo ya babangu nafua.
Okay. Kwani mmezaliwa wangapi kwenye familia? Mmezaliwa wangapi kwenye familia?
Sijui sasa.
Una wadogo zako?
Bako kwa bibi yangu anaikalaka kule chini.
Ni wangapi?
Sijui.
Unajua. Wewe ndo wa kwanza? Wewe ndo mzaliwa wa kwanza?
Dadangu ndo wa kwanza.
Dadako ndo wa kwanza. Yuko wapi?
Anaikalaka kwa bibi yangu.
Kwa bibi yako. Okay. Hii kulingana na hivi ulivyo, majirani washawahi kukusumbua au kuongelea kwa kukejeli, yani kukuongelea vibaya?
Hapana.
Yani kwa lugha kukucheka? Hapana. Okay. Kwa tuseme unaishi nao vizuri, salama. Unaishi nao vizuri tu, mko sawa kabisa.
Tuko sawa.
Okay. Okay. Labda kwa mtu ambaye anakutizama leo, sawa? Angetamani apate nafasi ya kukusaidia. Ni kitu gani ambacho labda unaweza ukamwambia ili aweze kukupush kwa namna moja au nyingine?
Naweza mwambia.
Mwambie chochote.
Bana, dada yetu anashindwa kuongea na I think ni kwa sababu ya hii hali ambayo yuko nayo. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye labda anaweza akahitaji kumsaidia kwa hali ya maisha kweli yako duni sana. Sio kwamba sisi tunacho zaidi, lakini pia tunaona yule ambaye yuko chini zaidi. Tukisema yuko chini zaidi ni chini zaidi kabisa. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana moyo anaweza kumsaidia sister yetu angalau, maana nyumba ni moja kama tunavyoona hapa, ina chumba na sebule, lakini anakaa yeye, baba yake na mama yake pamoja na watoto na wadogo zake. Sawa, wadogo zake ni wanne kama nilivyowaona hapa nyumbani, pia na dada yake ambaye anaishi kwa bibi yake mzaa baba niseme. Sawa, kwa hiyo wanaweza wakahitaji msaada angalau watu wa kujengewa nyumba zaidi, ili awe na chumba chake, wadogo zake pia wana vyumba vyake, baba na mama na wao wenyewe pia wawe na nyumba yao. Kwa hiyo ambao unatusikilizia kupita Alobo Vibes hii, naomba uweze kufanya lolote kwa ajili ya familia hii, uweze kuwasaidia kwa chochote ambacho uko nacho. Msaada wako ni muhimu sana. Uweze kuwa Biblia inasema kwamba ni heri ya kutoa kuliko kupokea. Sawa? Kadri unavyotoa ndivyo utakavyozidi kubarikiwa zaidi. Tunaomba baraka zako ziweze kupita kwa njia ya kumsaidia dada yetu huyu hapa. Mama samahani, tungekuhitaji kidogo. Kata hapa. Mama, jambo kwanza. Jambo.
Jambo, niko sawa.
Uko sawa? Okay. Tumeweza kuongea na dada yetu, amesema anaitwa Botonga. Sawa. Na anahisi vitu vingine labda alishindwa kuongea yeye kwa upande wake. Hiyo inampaje urahisi wa kufanya kwamba yeye anaenda bombani, anafajia nini? Hiyo kitu anawezaje kufanya hivyo?
Yeye kuweza kuenda kubomba
Yaani anapata urahisi gani kulingana na hivi alivyo kwenda bombani, kufajia na vitu vingine?
wala anakamata kajando kamoja naenda kushota hapa.
Anaenda na baiskeli.
Ndiyo.
Kule bombani hawamsumbui msumbui?
Hapana.
Namna mnavyoishi na majirani zenu hapa, hakuna maneno ya kashfa ambayo wanatoa kwa ajili yake?
Hapana.
Kwa mnaishi kwa amani kabisa. Sawa. Sisi tumekuja hapa kwa lengo la kuweza kuonesha watu kwamba kuna watu wanahitaji msaada zaidi. Sawa. Na hapa tumefika tumekuta kuna wadogo zake na nyumba ni moja. Sijui hao wengine wanalala wote humu humu hivi au vipi?
Wengine wadogo sana, wengine wanaikala huko chini.
Chini. Lakini mngetamani labda watengenezee nyumba kubwa kuliko hii kwa ajili ya kila mtoto awe na chumba chake, au watoto wawe na chumba chake, dada awe na chumba chake pamoja na baba na mama pia.
Ndiyo.
Okay. Sawa. And kwa kumaliza ile hapo. Sawa. Unaweza ukawaambia kitu gani kama vile kuomba msaada kwa watu ambao wanakutizama kwa muda huu kupitia Alobo Vibes?
Na mie naomba msaada, watusaidie ama tuanze kunani kutia kitu kimoja hapa kwenye kichanja hapa.
Okay. Asante sana kwa hilo. Kwa namna mnavyoishi, baba anasimamia familia kama baba au kuna namna fulani anakuwa hazingatii yale majukumu yake?
Yeye anzi hapana.
Kwa kila kitu mama ndo anafanya.
Mie kila kitu njo nafanya.
Wewe ndo anafanya. Na wamezaliwa wangapi?
Mimi
Hao watoto wamezaliwa wangapi?
wa saba,
Na yeye ni mtoto wa pili.
huyo njo wa pili,
Ndio wa pili. Ana wadogo zake tuseme wanne nyuma, watano nyuma.
wadogo zako njo watatu, njo wawili,
Sawa, sasa ana miaka mingapi wewe?
iko na sijue sasa.
Au alizaliwa? Dada, tungependa tujue, sawa, hii hali ambayo unayo kwa sasa hivi. Sawa. Umezaliwa nayo au ilikuja kwa kukuta ushakuwa mtu mzima? Ulizaliwa nayo? Ukuzaliwa nayo?
Hapana.
Ulizaliwa uko mzima kabisa.
Eh.
Sasa ilikuwaje mpaka ikaja kutokea? Au twende kwa mama, maana wewe ndio uliishi ile tukio. Alisema kwamba hajazaliwa nayo. Ili alizaliwa nayo?
Alizaliwa nayo.
Hamkuweza kupata zile huduma za kwanza na kwanza kipindi kile, kwa maana najua mtu akizaliwa na ikigundulika kwamba yuko hivi, kunakuwa na zile huduma ambazo wanatolewa, yani kuonyesha viungo, kunyosha miguu. Hamkuwahi kwenda kwenye zile shirika ili wawasaidie?
Hapana,
Kwa nini?
tulikosa.
Ulikosa hela.
Tulienda hospitali hapa tunakosa, hakuna huduma tena.
Waliwaambia hakuna huduma tena.
Mpaka hivi.
Okay. Sasa labda walisema kwamba hakuna huduma za kumfanyia yeye au tu watu wote? Maana tunajua mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanahudumiwa pale.
Sinjo hapo na mimi sijajua sasa.
Na mara ya mwisho kwenda kule ilikuwa ni mwaka gani? Kwenda kutafuta hizo huduma kwa ajili yake.
Sijajua sasa.
Lakini hiyo basikeli ambayo anaitumia
Ndio anatumika naye
wao ndo walimpa kule
CBR.
CBR. Kuna huduma ambazo anazipata kutoka CBR za haki za binadamu. Mfano vile wanaletea sijui sabuni, ndoo, nini vitu kama huwaga anapata.
Ndo bado hajapata. Lakini masabuni anapata.
Sabuni anapata.
Kana anapataka siku kama ni siku, ni mwezi mmoja tu, lakini siku nyingine bado.
Sasa kulingana na maisha, sawa? Toka mlivyoanza kule mpaka hivi, ni magumu gani ambayo unayapitia kupitia yeye, yani ambayo unayapata kupitia yeye mtoto? Yani ugumu wa maisha.
Magumu ya maisha njo uliyoona hapa, njo ni magumu tu. Njo magumu hiyo tu. Kama unaoshaona hapa hivi gisi tulipo hapa na yeye, njo magumu yote hii.
Tungependa sasa utuelezee, sawa? Yaani utuambie yale magumu yenyewe, yani unajua watu wanaweza kusema sisi ndio tunaona, lakini kuna watu ambao wangetaka kusikia zaidi kwamba kuna moja, mbili, tatu, upande wa chakula ugumu gani ambao unaopitia. Tuanze hapo.
Magumu ya chakula. Haya magumu ya chakula tunaishapokea hiyo na ngano yao. Kila mara tumbo tumbo inauma inauma. Hatuna mwayata kama tafanya haji. Kama tunaweza kupata hata angalau wanaenda nunua hata nani bunga wa kankoto hapa tunakula.
Lakini uwezo wa
Ya huyu uwezo hayupo, tutafanyaje?
huu ni upande wa ugali. Sasa upande wa mboga pia mnafanyaje? Na ni hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu.
Kwa hiyo kile ambacho mnapata store ndo ambacho mnakitumia.
Wala tunauzisha, tunanunua hata
Kabuchungu.
wala tunauzisha hiyo ngano, tunanunua hata ndoo za nani za mahindi.
Okay. Sasa unafikiri kama vile maana ngano imeshuka bei sana. Ukiuzisha ngano inatosha kupata ndoo ya mahindi?
Tunasikia kama inashuka bei. Tunaishaona hiyo kama inashuka bei, tunaikula hivyo hivyo tu.
Mnakula hivyo.
Tafanyaje?
Hakuna namna. Hakuna namna.
Sasa kwa sasa hivi huyo mtoto wangu anasema hivi. Anaisha kula hiyo ngano hivi. Akiona munyumba hamuna chakula, anapata ugonjwa, anaanza kuuma.
Anaanza ku
Kama hamuna chakula, anaanza kulia. Anauliza mimi, mama hivi tutakula nini? Anaanza kulia sasa hivi. Na mpaka hivi hamuna chakula, zinaisha.
kwa mpaka hivi chakula hakipo.
Hivi jana balisonga kidogo, njaa ilibakia munyumba.
Tuseme kwanza kesho hakuna chakula cha kukula.
Hakuna chakula itatumiwa.
Sasa mtafanyaje labda kulingana na hivyo ndani hakuna chakula?
Tunapata tunakula, kama hatutapata tunalala hivyo.
Sasa kulingana na hivi alivyo tena, mkikosa chakula haisumbui zaidi, yaani kisaikolojia labda nampa mawazo sana.
Kumpa mawazo.
Maana kuna ile anakuwa anafikiria maybe ningekuwa niko vizuri, natembea, ningefanya hata kazi, ningejaribu kujipambania ili familia yangu iwe sawa. Hayo mambo hajawahi kuyaongea.
Hata mie hapa nitaenda kufanya kazi gani? Sina kazi.
Yaani nasema yeye yani.
Yeye hataipata wapi?
Kwa hiyo ugumu unakuwa ni mwingi. Dada, sasa kama wewe ndani hakuna chakula, kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unaanza kulia?
Njala.
Njaa. Hiyo njaa mara nyingi inatokaga kila baada ya muda gani, au tuseme kwa wiki unaweza ukalia mara ngapi kwa sababu ya njaa?
Naliaga kwa sababu njaa, tunalala hivyo hivyo.
Mama aliniambia kwamba jana ulikuwa umeenda kufua, afu ulivyorudi ukaanza kulia, ni kweli?
Njala.
Njaa. Njaa inasumbua sana.
Njaa.
Sasa hichi chakula ambacho tunakipata store, tunajua kikizi, yani hakitoshi kwamba unaweza ukakila muda wa mwezi mzima, sawa? Mnafanyaje na mama hapo ile labda kulifanya ile swala liwe sawa, yani kulifanya ile swala labda kile chakula kiweze kuwafikisha muda wa mwezi mzima? Kuna njia gani ambazo mnazitumia labda kubalance kile chakula mpaka kifike muda wa mwezi? Au ikitokea mnapata kile chakula lakini kwa kadri mnavyokula kinaisha na ule mwezi hujaisha kwenda kupokea, mnafanyaje?
Tunaujisha sesea na nyanjegere tunanunua mpunga.
Naosha sasa njikiri mnaona unga.
Unga ya mahindi.
Sasa kuhusu mboga mnafanyaje?
Tunanunua.
Na hizo pesa za kununua mnazitoa wapi? Kwa hiyo maana mama amesema hana chanzo, hana chochote, yani hiyo hela sasa mnaitoa wapi?
Kujisha ujisha tu unga.
Sasa bunge ikiisha ya kuuzisha.
Tunaikala hivyo. Hivyo hivyo na njaa.
Pole sana. Pole kabisa. And bana, hapa maisha ni magumu sana. And sisi ndo tunaishi hili swala, tunaona ugumu uliopo, na labda tukuombe tu ujaribu kuwa na moyo wa kuweza kusaidia, kuwa na moyo wa kuweza kusaidia, na ndio maana tumekusogezea hivi hapa. Sasa dada, upande wa mavazi umesema kwamba upande wa chakula kweli magumu sana. Upande wa mavazi, nguo unazipataje kulingana na hivyo kazi hamna, hela hakuna?
Bananuniziaga mamangu.
Na nani? Mama ndo anakusaidia kununua nguo? Haijawahi kutokea mtu akaja akakusaidia nguo, yani anakupa nguo za kuvaa?
Banalikuya nipasha na shukuru.
Ndio. Okay. Kwa mama ndo anahusika, tuseme kwenye familia mama ndo anagharamia kila kitu.
Yeye mwenyewe ndo anakuwa ananigharamia kila kitu.
Sasa baba naye,
Baba. Mamangu.
babako huwaga akusaidii chochote? Kwa nini?
Hakuwaga ananiuliza hata kitu.
Au ni kwa sababu ya hivyo ulivyo ndio maana akusaidiaki
Ananisaidiaga.
sana kama mama, au mama ndo zaidi ya baba? Mama ndo anakusaidiaga sana. Kwa tuseme mama ndo mtu ambaye anakulea sana kuliko baba.
Mamangu.
Mama yako. Okay, and wadogo zako, sawa? Wadogo zako wanawezaje kuishi? Kwa sababu kama mama anakuangalia wewe sana, mama anaweza kukuangalia wewe sana kuliko Kuliko watu wengine. Unafikiri kwa wadogo zako hii kitu haiwapi changamoto?
Hapana.
Hapana. Dada amesema kwamba kila kitu wewe ndio unashughulika. Sawa. Tukisema yani akisema anashughulika kila kitu inamaanisha kwamba jukumu zima la familia wewe ndio unalichukua. And tungependa kujua kwa nini baba hahusiki sana kwenye swala zima la familia afu mama ndo unahusika zaidi?
Mimi njo namhusika naye.
Ndio unahusika naye? Baba hahusiki naye. Kwa nini? Si ni mtoto wenu nyinyi wote?
Eh?
Ni mtoto wenu nyinyi wote.
Eh.
Sasa kwa nini baba hahusiki naye?
Ni baba wa makambo.
Baba makambo anaishi na baba wake.
Eh.
Babake mzazi yuko wapi?
Iko hapa chini, hapa juu.
Hapo juu. Aliwatelekeza wewe pamoja na yeye au vipi?
Njo nazara naye watoto watano.
Huyo babake huyo. Alafu baba mwingine amezaa na watoto ngapi?
Wengine
Sasa ule baba yake mzazi anakujaga kumuona?
bora afike hapa. Bora anafika hivyo hivyo.
Sasa anakujaga kuleta msaada mfano wa nguo, chakula kwa ajili ya mtoto.
Hawezi
Kwa nini?
kuleta chakula hapa, hakuna.
Au baba yake ambaye anaishi naye hapa, babake wa kambo huwaga anakataa?
Bope, hapana.
Okay, sawa. Upande wa mavazi. Sawa, tukizingatia hapa kuna wadogo zake wengi. Upande wa mavazi yeye unafanyaje labda kupata nguo za kugharamia watoto wote, kila mtoto avae, kila mtoto akule? Ni njia gani ambazo unazitumia kupata pesa?
Mie natumika kama napata hela kidogo naenda nani sokoni nanunua bunani butomate.
Unaanza kuuzisha hapo. Kwa hiyo unakuwa unauzisha vitu ili kuweza kusaidia familia. Hivi hiyo faida ambayo unaipata kweli inatosha kuweza kukidhi mahitaji ya familia?
Hapana.
Hapana.
Kidogo natosha 1000 naenda nunulia nani kapuchungu nakula. Mpaka hivyo zina kunaenda kunashuka shuka kwa ajili ya kukula kula. Na mpaka hivi sina hata kitu.
Kwa tuseme mpaka sasa hivi hauna hata kitu.
Hata kitu.
Da, pole sana. Bana, hii ni official exclusive na nahisi umeweza kusikia maelezo kamili kuhusiana na familia hii. Dada alizaliwa hivi hivi, amejaribu kutafuta msaada CBR kuweza kumsaidia kunyosha viungo, lakini imekuwa ni ngumu kabisa, na mama hana pa kuanzia, hana hata pa kujikunia. It means kwamba hana lolote, hana msaada wowote, na maybe anaweza kategemea msaada kutoka kwako wewe ambaye unatutizama kupitia Alobo. Cha kukuomba tu kuwa na moyo uweze kuguswa na hili hapa, uweze kuwasaidia angalau. Maisha ni magumu, maisha ni magumu sana. Hivyo mimi naitoga msanuaji, na hili hapa pia nimekusanua. Asante sana kwa wewe ambaye unazidi kutufuatilia, asante sana kwa wewe ambaye utaweza kuguswa na hili hapa. Karibu sana kwenye ulimwengu huu.